Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, we just received bad news. Mary Awuonda, sijui kama natamka hiyo jina vizuri but correct me kama natamka vibaya. Guys, Mary Awuonda alienda Qatar. She was a graduate, a university graduate. Kamaliza university vizuri, akaenda kufanya kazi Qatar. Imagine guys, ajamaliza hata 7 days amekufa. Nini imemuua? Ati wanasema alienda tu kupiga pasi, alafu akapigwa na shock akakufa. She was 30 years old na brother alisema alienda Qatar kwa sababu alikuwa ametafuta kazi hapa Kenya ikapotea ikakosekana, akaona afadhali aende Qatar na akatafutiwa na marafiki zake. So she went to Qatar as a domestic worker ama kama kazi ya nyumba. Ameenda guys, ni uchungu sana. Ndio huyu mnamuona hapa. Mimi I've never seen this before, lakini ni mipango ya Mungu. But guys, shosho yake mwenye alikuwa anaitwa kama yeye, by the way mamake anaitwa Grace Awuonda. So shosho ya Mary Awuonda after kuambiwa granddaughter wake amekufia Qatar, alishikwa na heart attack alafu akakufa on the spot. You can imagine the burden in that family. Saa zingine guys, aki mimi nimekuja hapa kuambia tupendane. I wish I can get the link at least niwatumie. Juu hata we thank God kwa sababu mwili wa Mary Awuonda umefikishwa Kenya, but familia wanasema they are not enabled to bury the daughter simply because they are not well up, as in they are not financially stable. Ukiona mtu akitoka hapa Kenya, mtu mwenye amefanya amemaliza mpaka university, mtu mwenye ako na mpaka degree, sio rahisi. Just understand that. Lakini mimi najiuliza, lakini ya mtu ikifika guys, inakuanga imefika. Najua kwa hii mtanitusi but it's okay. Hata kama mnasemanga Waarabu, maybe kuna watu wanasema juu kama familia yake wamesema hawaamini kama alikufa na shock ya stima. Juu wanasema alienda tu kupiga pasi, alafu akapigwa shock akakufa. I understand kuna watu wanasemanga oh, Waarabu wameua Wakenya, oh, lakini guys sometimes haikuangi hivyo. Kwa sababu guys, mimi I believe kama ni mipango, mimi I believe kama Mungu amepanga kitu lazima kitimie, na hakuna mwanadamu yeyote akona nguvu za kupinga chenye Mungu ambayo amepanga. Juu guys, like kama Mungu alikuwa amepanga Mary Awuonda ataenda kukufia Qatar na atakufa kwa sababu ya shock. Wacha tu tukubali hiyo. Juu kama sio Mungu alikuwa amekubali angezuia. Kuna Wakenya wengi sana wenye wako Qatar. But they are there, they are working. Kuna hata wengine wanamaliza kazi, wanaenda vacation, wanarudi tena Qatar. Si ndio guys? So, wacheni, let us not try to correct what God has done. Hata kama ni premature death, it's okay, but it's like it's God wish. I don't know whether you guys you are getting me. I know the pain of Mary Awuonda yenye wanasikia. You get, I know the pain. Lakini inauma sana. Achani niwaambie kitu. Ukiwa kwa nyumba za Waarabu, vaa viatu kila saa. Wacheni niwaambie, sijui kuna hii kitu niliambiwa inaitwa aje cause sio poli, poli, poli. Unaona ukiwa kwa nyumba za Waarabu, kuna places zingine ukishika unasikianga ni kama umepigwa na shock. Hata manguo guys, kuna mimi I don't know kama ni mimi nilikuwa peke yangu ama tulikuwa wengi. Like ukishika nguo hivi ama ushike curtain ama ushike tu mahali ukiwa kwa nyumba ya Waarabu, unasikianga ni kama umepigwa shock. Hata kwa blanketi za zingine unasikia ni kama umepigwa shock.
Hata kwa kiti, sijui ni mimi peke yangu ama tulikuwa wengi. And I've never vile nilifika Kenya, I did my own investigation and research na nikaona hiyo kitu sijui inaitwa, sijui ni polyester, sijui zinaitwa aje. Alafu guys, it's like mastima za huko Gulf countries, it's like they are very strong. I don't know, but I think so. And again guys, tuombeane, tuache chuki, matusi na wivu. Wakati ambao unakuja kwa mitandao, maybe mtu kama mimi, naita Jackson, huyu ako na kichwa kubwa, mimi sipendi huyu jamaa, sijui, na that jamaa has never done anything to you. Maybe unakuja unasema, ah, Ivano hata akufe, Ivano sikapendi. Remember, Mungu ni yeye anaumbanga mtu. And in Jeremiah chapter 1 verse 5, if I'm not wrong, it says, "For I knew you immediately after you enters in your mother's womb." Kumaanisha Mungu alikujua even before your mother. Tukiendelea unaona 29:11, is it 29, Jeremiah 29:11 inarudi tena inasema, "For I have the good plans for you, plans to prosper you and not to harm you." You get? So guys, acheni niwaambie kitu. Mungu, maisha yetu inakuanga hapa mkononi mwa Mungu. Mungu ndio anapeananga maisha na Mungu ndio anachukuanga. Mungu ako na mipango yenye ametupangia. And that's why unaona Mungu anatutuma kwa Gulf countries in different scenarios, anatutuma Gulf countries in different jobs. Unapata kuna wenye wanafanya professional jobs and there are others who are maybe domestic workers. Ni Mungu amekutuma kwa hiyo nyumba na ako na sababu. Maybe alikutuma kwa hiyo nyumba ndio akufungulie njia. Guys, let me tell you something. Some of you people will just block your blessings by doing some bad things to others. Yani, wengi wenu mnajifungianga baraka kwa kufanyia watu wengine mabaya. Like you just want to wish the Ivano TV bad, bad, unachukia Ivano TV bure, eh? Fungua roho, fungua roho, penda kila mtu na uombee. My friend, let me tell you something. The moment utaanza kuombea watu, the moment utaanza kuwishia watu good things, those things they will be coming to you. But if you wish some other people bad, bad news, those bad news they will be coming to you. Hmm? Na ndio maana unasikianga tukiomba tunasemanga na Mungu tusaidie, silaha yeyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yetu ikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Eh? Ndio maana unasikianga watu wengine wanasemanga Jesus back to center. Do you know what the meaning of back to center? Hmm? So guys, mimi kukuja kwa mitandao kusema vile Ivano ni mbaya, kusema vile unachukia Ivano, it doesn't matter. You are just a human being like me. Wewe ni kondoo, mimi ni kondoo. Mungu ndio anatulisha. Yani, God is our shepherd and we are his sheep. I don't know whether you are getting, guys. So kindly be nice to every I always tell you people to be nice to everyone you meet in this planet. Huyo mtu anaweza kuwa ni blessings kwako, huyo mtu anaweza kuwa ni curse kwako. Okay? So just be nice to every. Ndio maana unaonanga watu wengine wamebarikiwa. Like TikTok ndio kumejaa matusi. Unapata mtu kama Senje ndio huyu anatusi watu, mtu kama Chuba ndio huyu anatusi watu. Yaani matusi, mimi guys, hata unitusi, huwezi sikia nikikupea comeback. Siwezi bishana. Hata uniite majina gani, I can't. Imagine me, I just shut up my mouth na kuombea at least Mungu akupindue, akubariki, akutue kwa hiyo hiyo inakuanga tu ni mapepo. So manzi, kama you are there in Gulf countries and you are still breathing, you are not in hospital, you are not in deportation center, you are not in You are well, like you are not sick. Just thank Almighty Father. Pray for those who are suffering in Saudi Arabia. Pray for those who are in police station. Pray for those who are in deportation center, and that's how God will bless you. You see those prayers, they will be coming back to you. Back, back, back. Don't wish other people's bad things because they will also come to you. They will definitely, it is said, what goes around, it comes around. Utavuna kile ulichopanda, utavuna kile ulichopanda, milimani na mabondeni, utavuna kile ulichopanda. Okay? So you shall reap what you sow. Chunga sana ile mbegu yenye unapanda, kwa sababu there is no way utaenda kwa shamba yako. Guys, allow me to explain this deeper so that you guys, you can swallow it. You understand? You see, like guys, in your shamba, you can't, yani hauwezi panda mahindi alafu wakati wa kuvuna useme unataka kuvuna maharagwe. My friend, hiyo maharagwe yenye utapanda ndio utavuna. Yaani ukichukia watu, hiyo chuki ndio utavuna. Ukitakia watu mazuri, hayo mazuri ndio utavuna. Sijui kama mnanielewa nyinyi guys. On my case, mimi I don't care about what people will say about me. In fact, guys, I always say I was working in Saudi Arabia as a domestic worker. Mimi, I can't cheat on people and tell them, oh, I was working in Saudi. No, if you are working in Saudi Arabia, you guys, you don't tell the right thing. You always say, oh, I'm working in Dubai as a teacher. I'm working in Dubai as a nail technician. I'm working in Dubai. No. If you are working in Saudi Arabia, tell people that is your office. And guys, at the end of it, your money will not be written at you were working in Hammam, you were working in Saudi Arabia. No. At the end of the day, there is no way, whether you are working in an office, there is no way your money will be written at you were working in an office. No way. You need to be proud of what you are doing. Just be happy. You are cleaning hammam, you are cleaning washrooms. Tell people that is your office. Mimi wakati ambao nilikuwa Saudi Arabia, guys, I was very happy. Yeah, everyone who called me, I used to tell them, oh, this is my office. I clean toilets here in Saudi Arabia, and that is where I get my salary. Eh? This is my boss, this is my ATM, this is my bank, and I respect my boss so much. I respect the kids because at the end of the day, they are the one who will make me to be paid. So be proud, like be proud. Don't hide what you are doing. So manze, huyu ni shosho ya Mary Awuonda. Nimesema kama natamka hiyo jina vibaya munikosoe. Alikufa only 7 days in Qatar, alafu akakufa juu ya shock ya stima. That is according to the news zenye ziko heard. So manze, my sincere condolences to the family. Mamake anaitwa Grace Awuonda. Nyanyake amekufa. I can feel the burden, I can feel the pain that family right now they are going. Mtoto amesomeshwa, amefika university, amemaliza, wazazi wameuza kila kitu, makuku, mashamba, mang'ombe, mawhatever, kila kitu imeisha kwa nyumba. Mtoto amewaambia juu hapa Kenya hakuna job, wacheni niende Qatar nikatafute riziki ya kesho. Kufika Qatar, anaenda anamaliza 7 days, ati unasikia ameenda akipiga nguo pasi akapigwa na shock. Wallahi Mungu, Mungu, Mungu tuonekanie. Mungu bariki Wakenya wote wenye wako Gulf countries. Kindly may you cover them with the blood of Jesus. Oh.
Na silaha yeyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yao ikapatwe kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Wawekee ukuta, Baba yangu. Guys, it is very painful. Anyway, bye bye. Let me know what you think about it at the comment section. See you in the next video. Thank you so much for watching unto this far. Kindly subscribe.